Kweli ndio mchezo umekwisha, tumepoteza, lakini nafikiri tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi ambazo hatukuzitumia. Mwishowe lazima tuadhibiwa. Tumesuasua kidogo, tufanya concentration, wakapata bao lao mwisho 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 na mechi ikasimama.
Hapana shaka changamoto ya safu ya ushambuliaji bado ni tatizo na ni kitendawili kwako.
Tumekisema tena, kwa hivyo tutatafuta jinsi ya kulitatua.
Kipindi ambacho pengine bado sina taarifa rasmi, lakini tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Hapana shaka kuna namna itabidi uongeze nguvu pale.
Naamini tutakuwa na shughuli kidogo muda angalau kuongeza nguvu timu na kuimarisha zaidi.
Wachezaji gani ambao pengine kwa kikosi chako? Ukizingatia tuko katika kipindi cha dirisha dogo la usajili.
Wacha iwe siri yetu hiyo.
Tubonyeze kidogo kocha.
Wacha iwe siri yetu hiyo, lakini nafikiri kutakuwa na wachezaji wawili watatu ambao wataongeza nguvu timu yetu.
Kiujumla pengine COASTAL UNION leo dhidi ya KMC. Ni wapi ambao unaweza kusema KMC wametumia madhaifu yako ama wamekuwa bora dhidi yako?
Kwa kweli bora sisemi kama wamekuwa na ubora ule, manake tumetengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga, sisi hatukufunga. Kwa hivyo kiubora nafikiri sisi ndio tumekuwa bora zaidi yao. Wao wametumia tu pale mwisho mwisho ambao tumesuasua kidogo wakapata bao.
Tayari sasa mchezo wa kwanza kwenye duru la pili umekwisha kutamatisha. Mchezo unaofuata unakwenda kucheza na kinara wa ligi baada ya huu sasa. Maandalizi yake sasa baada ya hiki, kuna namna yoyote unajipanga kwa ajili ya mechi hiyo?
Kwa kweli ni mechi tofauti, na cha kwanza hapa kufanya ni kwenda kufanya mapumziko na kufanya tathmini ya mechi vile ilivyokuwa, kisha tupange.